Baadaye kijana akatoa Qur'ani 4:157, akasema waliosema Nabii Isa amekufa, anasema walibabaishiwa wao, hawajamuua wala hawajamsulubu. Katoa hapa, sina haja kuinukuu aya hii, ameitoa. Lakini kama mwalimu Kinyogoli angelikuwa mkweli au kama atakuja mwalimu mwingine, inabidi aanze aya hiyo ya 156, 4:156. Msomaji nasemaje?
4:156 Inasema, na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariam uongo mkubwa kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini.
Haraka msomaji. Naam. Ndiyo. Naam. Sawa. Naam. Naam. Kamzaa Nabii Isa kwa nini?
Kwa kuzini.
Niulize mkutano, anayezaliwa anakuwa mtu mzima ama mtoto mdogo? Anakuwa mtoto. Kwa hiyo kisa hiki aliposema hawajamuua, zilikuwa zama za utotoni. Na zama za utotoni ni kweli alitaka kuuawa. Ukisema Mathayo 2:15-16, Herode alitaka kumuua, wakakimbilia wapi? Misri. Ndio Qur'ani ikasema hawajamuua wala kumtesa. Wapi? Alikimbilia Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislam takbir. Waislam takbir. Ametoka mwalimu hapa wa Kikristo. Mmemuelewa? Mwinjilisti, sijui ni mwinjilisti, sijui ni mchungaji wa Omari. Mimi binafsi pia umenishangaza. Kwa mara ya kwanza leo nimeshindwa kukuelewa. Huwa nakuelewa mara nyingi, lakini leo nimeshindwa kuelewa kwa sababu katika vitu ambavyo watu wa dini tunapaswa kuviheshimu ni kusema ukweli. Huyu bwana amekuja amesema kama mimi ningekuwa mkweli ningeanzia aya ya 156 katika ile sura ya 4. Sasa aliporudia kwenye 156 hakuna kilichopingwa katika hoja zangu. Sasa mimi namwambia yeye kama yeye angekuwa kweli mkweli angemalizia 158. Hapo ndo angekuwa mkweli. Hebu soma 158. Baada ya kunusurika kufa Mungu akafanyaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mungu aliposema hawakumuua wala hawakumsurubisha katika aya 157, 158 anasema alimnyanyua kwake. Yesu alinyanyuliwa mbinguni utotoni. Huyu muongo huyu. Kaongopa huyu, kaongopa mchana kweupe du. Yaani Yohana angekuwa mkweli kwa sababu Mungu anaposema alafu aya anasema yeye hawakumuua utotoni. Korani inasema wamakataluhu wamasalabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwani utotoni walitaka kumsulubisha? Sasa umeona, yani tunakubaliana tutoe elimu kiukweli alafu tunaita kiujanja ujanja.
Kumbe mtu ili alaaniwe lazima apitie vipengele vitatu. Cha kwanza atende dhambi, cha pili auawe, cha tatu mwili wa marehemu upandishwe juu ya mti. Sasa je, wewe Yesu ulitenda dhambi? Yohana 8:46.
Yohana 8:46.
8:46. Naam.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai
Sawa.
inasema Ibrahimu baba yenu.
Naam. Naam. Ndiyo. Anza 40 tupate kisa vizuri.
40 inasema,
Naam.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Naam. Sawa. Naam.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu akufanya hivyo. Petro wa pili 2:24. Pate kisa uzuri kabisa.
Petro wa pili 2
Naam. Petro wa kwanza 2:24, msomaji.
Inasema,
Naam, dakika 5 zinatosha sana. Inasemaje?
Yeye mwenyewe.
Yesu, rudia tena.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake.
Wapi?
Juu ya mti.
Bwana Yesu asifiwe. Akutenda dhambi, amechukua dhambi zetu akaziweka wapi? Juu ya mti. Hii ni Biblia.
Akaja akasema kwamba Yesu hawezi kuwa aliyelaaniwa.
Kwa sababu ili mtu alaaniwe lazima atende dhambi. Falsafa ya kutenda dhambi maana yake ni kuwa nazo, kuzibeba. Na dhambi hazibebwi kwenye kapu wala kwenye mabega. Sasa unaposema kwamba Yesu kachukua dhambi za ulimwengu, si ndio anazo tayari? Wewe unasema hawezi kuuawa na kusulubiwa mpaka mwenye dhambi, na wewe hapo hapo ndio unasema Yesu kachukua dhambi za ulimwengu. Si ndio hizo dhambi alizochukua za kwenu tayari ndio zishampelekea kuingia kwenye hukumu? Sasa dhambi kashachukua tayari, akaja akasema ni lazima auawe kwanza alafu ndo atundikwe. Hapa alikuwa anakusudia kukanusha kwamba Yesu hakuuawa kwanza, yani alitundikwa akiwa hai akafia pale msalabani. Wa Kristo ndio hivyo. Huyu bwana anasema sawa sawa, huo uongo. Biblia inasema aliuliwa kwanza ndo akasulubiwa. Matendo 10:40.
Matendo
10:40. Changa, kwa sababu nimeongea hapa dakika 20, mlikuwa wanyonge, nikajisikia na mimi unyonge kidogo. Sasa hivi mnashangilia, tunaenda sawa. Ehe.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Ehe. Ambaye taratibu walimuua.
wakamtundika mtini.
Takbir! Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti. Paulo anasema Yesu walimuua wakamtundika mtini, kalaaniwa. Kwa hiyo kama msalaba Yesu vigezo vyote vya mtu aliyelaaniwa amevipitia. Yohana ulisema lazima awe na dhambi, mmekubali wenyewe dhambi alibeba. Lazima auawe chini, mmekubali wenyewe. Biblia imesema aliuliwa kwanza, kisha ukamtundika, kamtundika ili ipatikane salama. Mkubaliane na Waislamu hakufa, awe mtakatifu safi, au muendelee kusema amekufa kalaaniwa. Chagueni moja. Sasa mimi nataka nitoe aya ya wazi ya kuwasilimisha Wakristo kama watakuwa tayari. Tuseme inshallah. Nataka niende mpaka kaburini. Korani imesema walibabaishiwa mtu mwingine, si ndio? Kule kaburini nataka tukamtazame yule aliyezikwa kaburini alikuwa nani? Yesu yule au nani? Zimebakia dakika 5, zinatosha hizo. Mwenyezi Mungu anasema wakati mwingine anasema kwa mifano. Hata Bwana Yesu alisema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Haya maneno makavu makavu hawa washashindwa kuyaelewa. Swale njoo. Njoo hapa. Nataka muonyeshe mfano hapa hadharani. Njoo. Kaa pale. Lala hapo, lala hapo. Naomba wawili wenye kanzu nyeupe waje. Funua Yohana 20. Twende haraka haraka.
Tayari
Yohana 20:11.
inasema
Weka kule. Kaa hapo, Mbogo kaa hapo. Mbogo kaa hapo. Kuna